Sasa mtazamaji, tuangazie taarifa ambazo zinazidi kuchipuka kutoka maeneo mbalimbali humu nchini. Wakazi wa kijiji cha Kigio Gatanga, kaunti ya Murang'a, wanaishi kwa hofu kufuatia ongezeko la wizi wa mazao na mifugo. Wakulima na wakazi hao wanalalamikia hasara kubwa ya mifugo na mazao huku wakitaka hatua za haraka za kiusalama kuchukuliwa. Susan Locho anaarifu.
Kando pale imekatwa.
Katika kijiji cha Kigio, eneo bunge la Gatanga, kaunti ya Murang'a, hofu imetanda kufuatia wezi kuvamia mashamba na maboma usiku, kuiba mazao pamoja na mifugo.
Tumekuwa tukisumbuliwa na vijana hapa, wakora ambao wanatusumbua kukuiba ng'ombe. Juzi waliiba ng'ombe zetu tatu, moja wakabeba mbili, hiyo ingine wakaasha kama wameiangusha kwa mto na wakaiharibu sana.
Wakulima wanasema wanapoteza chanzo chao kikuu cha mapato, huku baadhi ya wanyama wakijeruhiwa au kuuawa.
Kuna mama mkongwe aliibiwa ng'ombe tatu, ingine ikapatikana kwa barabara imekatakatwa iliposhindwa kutembea. Mwingine akaibiwa ng'ombe mbili na mwingine akaibiwa ng'ombe nne. Kulikuwa na hadi mambo na watu kudungwa na visu. Saa 11 unapata mtu amedungwa na kisu na mtu anapotea.
Hasira ya wakazi imeibuka wazi katika mkutano wa hadhara, wakilaumu udhaifu wa usalama na kudai hatua madhubuti.
But God is good for now. Tuko na hope tutapata hiyo solution kwa siku ya leo, kwa maana tumekuwa na hiyo mkutano na tunatarajia mambo mema na mazuri yatapatikana.
Sasa jamii imejitolea kushirikiana na maafisa wa usalama kusaka wahalifu hao, huku vyombo vya usalama vikiahidi kuimarisha ulinzi na kurejesha utulivu. Susan Locho, TV47.
Tuangazie masuala mengine.